Yes, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, milango umzima kabisa wa afya na mipeni kopo kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, ni Jumatatu tulivu kwelikweli, Jumatatu ya tarehe 28 mwezi wa tatu katika mwaka wa 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo inakuhusisha watu watatu na timu kubwa mbili za mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, nitamzungumzia hapa mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize Bakhresa, na pia vile vile nitamzungumzia kijana wake ambaye anafanya vizuri kwelikweli katika upande mzima wa timu ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Ibra TZ ama Ibra Chinga, na pia vile vile nitamzungumzia mwanamitindo mkubwa kwelikweli katika upande mzima wa kina dada, na usi mwingine bali ni Miriam Odemba. Kwa upande mzima wa timu kubwa mbili za mziki wa hapa Tanzania katika game hizi la Bongo Flava, nitazungumzia timu ile ya Konde Music Worldwide, na pia vile vile nitazungumzia timu ile ya WCB chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika siku hii ya leo. Hivyo basi cha kufanya ni kwamba ni kumstua kaka, ni kumstua mjomba na kumstua shangazi na kumstua bibi, ni kumwambia kwamba Edi Chapo yuko kwa hewa sasa hivi kuletea taarifa hii hapa kubwa kweli kweli kuhusu watu ambao nimekutajia hapo nyuma, watu hao watatu, na pia vile vile kuhusu timu kubwa hizi mbili za mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, nikukumbushe tu kwamba katika timu kubwa mbili za mziki wa hapa Bongo, nazungumzia mziki huu wa Bongo Flava, basi utaweza kutaja timu zile kubwa mbili. Nazungumzia timu ile ya Konde Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize, na pia vile vile utaweza kutaja timu ile ya WCB ama Wasafi Classic Baby chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, timu hizi kubwa ni mbili ambazo zinafanya ushindani mkubwa kwelikweli katika upande mzima wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania, na pia vile vile hizi ni timu ambazo zimekuwa zikichangia mchango mkubwa wa mziki wa Bongo Flava kufika hapo uliofika na kuzidi kupiga hatua kubwa kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava katika level zile za international. Sasa siku ya leo bwana, nitaenda kuzungumzia timu hizo kubwa mbili, na pia vile vile nitazungumzia hao watu watatu ambao nimewataja hapo nyuma, na ninazungumzia pa Harmonize, Ibra TZ na Miriam Odemba. Tukumbuke tu kwamba mtu mzima Harmonize ameshasemaga kwamba katika timu yake nzima ya Konde Music Worldwide, kijana mwenye umri mdogo kweli kweli ni mtu mzima Ibra TZ, na ndiye mtu ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na ndiye mtu ambaye anaonyesha kipaji kikubwa kweli kweli katika timu hiyo nzima ya Konde Music Worldwide. Lakini kwa upande mzima wa timu nzima ile ya WCB tunawaza kabisa kwamba mtu mzima Rayvanny amekuwa kama kaka wa timu hiyo nzima ya WCB, na pia vile vile yeye amekuwa akisimamia wadogo zake wengine ambao ni wakina Lava Lava, wakina Mbosso, na wengine ambao wanapatikana katika timu hiyo nzima ya WCB. Bwana, siku ile ya juzi kama sikosei, utafahamu kwamba mtu mzima Ibra TZ amekuwa akionyesha mahusiano yake kimapenzi, ingawa hakumuonesha mpenzi wake ambaye amekuwa akidate naye katika muda huu mrefu kwelikweli katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Tunaona wazi kabisa amekuwa akiposti makopa makopa, na pia vile vile akionyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Ibra TZ yuko katika mahusiano ya kimapenzi ya mazito kwelikweli katika mwaka huu mpya wa 2022. Lakini waja wa Instagram na waja wa Tanzania wametaka kujua ni nani ambaye amekuwa akidate na Ibra TZ, kwa sababu ni mtu ambaye wamekuwa wakifuatilia kazi zake za muziki, na pia vile vile ni mtu ambaye wamekuwa wakifuatilia maisha yake halisi ya kiwanamuziki na maisha yake halisi ya kimahusiano katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Hivi mpaka hivi leo hawajaweza kujua ni nani ambaye amekuwa akidate na Ibra TZ katika upande mzima huu wa Tanzania. Lakini siku ya leo bwana, kuna vitu ambavyo watu wamekuwa wakitaka tuvizungumzie na wakitaka tudadavue vizuri kweli kweli kuhusu mtu mzima Ibra TZ na mwanadada huyu ambaye kwenye picha ya kulia anaitwa Miriam Odemba. Bwana, kwa asiyemfahamu Miriam Odemba ni mwanadada ambaye yupo karibu sana na timu yake nzima ile ya WCB, na pia vile vile ni mwanadada ambaye amekuwa akijihusisha na masuala ya mitindo kwa upande mzima wa kina dada. Yani Miriam Odemba ni yeye ni mwanamitindo mzuri kweli kweli katika upande mzima wa kina dada. Sasa bwana, kuna jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona katika mitandao ya kijamii likiwa limesambaa kweli kweli katika peji tofauti tofauti za Instagram, na jambo hili limekuwa likiwashtua watu wengi kweli kweli, na pia vile vile wamekuwa wakitaka tulizungumzie jambo hili kwa ndani zaidi ama kwa kina zaidi kuhusu Miriam Odemba.
na mtu mzima Ibra TZ ama Chinga wa Konde Music Worldwide. Bwana, kuna ujumbe mzito kweli kweli ambao hapo umeandikwa na umeandikwa kwa katika peji nzima ya Instagram na umeandikwa na mwanadada huyu ambaye ni Miriam Odemba, mwana mitindo mzima katika timu nzima ile ya WCB na katika nchi hii ya Tanzania. Bwana Miriam Odemba ameandika ujumbe mzito kweli kweli katika peji yake nzima ya Instagram, na ujumbe huu umekuwa ni ujumbe tata, na ujumbe huu umekuwa ukiwagusa mtu mzima Ibra TZ kwa asilimia kubwa zaidi kuliko watu wengine, lakini pia vile vile ujumbe huu umekuwa ukimgusa pia vile vile mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize kwa asilimia kadhaa kuliko asilimia zile za Ibra. Yani Ibra amekuwa asilimia za juu kabisa. Ujumbe huu umekuwa ukimhusu kwa asilimia kubwa zaidi kuliko mtu yoyote katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, tukasome ujumbe ambao ameweza kuandika Miriam Odemba katika peji yake nzima ya Instagram, na tuweze tuangalia nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu ambao ameandika siku ile ya juzi. Miriam Odemba ameandika hivi, asali ya Odemba, akaweka mabano pale katika rafiki. Rafiki ni mtu wa karibu, karibu kabisa. Mimi ni mtu pekee ambaye ameweza kukuza msaada unapokwama na ni mshauri wako unapohitaji ushauri. Unapojenga urafiki hatangulizi pesa mbele panapohitajika, ataenda jambo atatenda jambo kwa ajili yako. Atatanguliza upendo na huruma yake kwa ajili yako. Urafiki ni kushibana, kujitoa kwa moyo wote bila kujali ulimwengu. Atakuza utakutazamaje? Na pia rafiki ndiyo msili wako. Je, yupi ni rafiki yako wa kweli? Akaweka pale mabano akaandika mtagi hapa hapa, haje atazame video ya rafiki, linki ipo kwa bio yangu inakupeleka moja kwa moja YouTube. Akashtag pale rafiki, change the future of Tanzania. Sasa hapa ndo palikuwa na utata zaidi kwenye jambo hili hapa, kwenye ujumbe huu wa mwisho kabisa ameandika hivi Mai, ameweka kopa lakini akashtag pale Ibra TZ, I love you, wewe ndiyo rafiki yangu wa kweli, love you baby, you are my best friend as well as my lover and I do not which side of you I enjoy the most, na kupenda. Bwana, huo ni ujumbe mzito kwelikweli ambao umeandika Miriam Odemba katika peji yake nzima ya Instagram, na ujumbe huu umekuwa ni ujumbe tata na umewashangaza watu wengi kwelikweli katika mtandao wa kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Na narudia tena hapa mwishoni, amesema hivi, wewe ndiye rafiki yangu wa kweli, love you baby, you are my best friend as well as my lover and I do not which side of you I enjoy the most, na kupenda. Bwana, ujumbe huu ukiangalia kwa makini ujumbe wazi kabisa ni ujumbe kabisa wa kimapenzi, yani kama mtu anamtumia mpenzi wake ama mtu anamtumia mrembo wake. Bwana, watu wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti, labda Miriam Odemba amekuwa kideti na mtu mzima Ibra TZ, ndio maana ujumbe huu umekuwa moja kwa moja dedicate kwa Ibra TZ, na pia vile vile huku mwisho umekuwa akiandika kwa hisia za dhati kabisa za kimahusiano, yani kama watu hao wawili wamekuwa wakifanya mapenzi ama kwa wamekuwa wakideti. Lakini tukiangalia kwa upande mzima utagundua wazi kabisa kwamba Ibra TZ yuko Konde Gang na Miriam Odemba yuko katika upande mzima wa WCB, na ndiye timu yake kubwa kabisa ya kusapoti mziki huo wa timu nzima ile ya WCB chini ya kiongozi wake ambaye Nasibu Abdul. Bwana, mambo ni moto kweli. Hivyo basi watu wamekuwa wakishangaa kuona labda wazi kabisa kwamba Ibra TZ yuko mbioni kuenda katika timu nzima ile WCB, ndio maana anavutwa na mrembo huyu Miriam Odemba katika upande mzima huo wa WCB, lakini sio kweli. Yani hawa watu wawili wamekuwa ni wapenzi ama wamekuwa ni marafiki walioshibana kwa dhati kabisa, ndio maana amekuwa akionyesha upendo na kuposti nyimbo zake na kuposti kazi zake katika peji yake tofauti, peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Katika peji hili ya Instagram ya Miriam Odemba amekuwa akisapoti kazi za Ibra TZ ama Chinga wa Konde Music Worldwide chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Harmonize. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako kuhusu swala hili na pia vile vile make sure subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tunaonana. Peace. Bye bye.